Jinsi ya kukaa katika wokovu. Jinsi ya kukaa katika wokovu. Je, kuna kukaa na kuna kuondoka? Ndiyo. Mtu anaweza toka kwa wokovu na anaweza kaa kwa wokovu. Ndio maana Yesu akasema, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani, ombeni mtakalo nanyi mtafanya nini? Mtatendewa. Kwa maana ukikaa kwa Yesu na Yesu akae ndani mwako, mambo mangapi? Kwa hivyo unaweza kuwa kwa wokovu lakini umeshatoka. Lakini leo tunataka kujifundisha jinsi ya kukaa kwa wokovu. Sasa hivi mmekaa kwa kiti na naona mmetulia nyinyi, si kama watoto. Lakini mtoto ambaye hajui kukaa kwa kiti inabidi mamake atumie kucha na viboko ajue kiti huwa inakaliwa, sio inarukiwa. Lakini nyinyi mna adabu, mnajua kukaa, mnajua kufanya nini? Kukaa, maana wewe ni mtu mzima. Kwa hivyo leo tunataka kujifundisha kukaa. Kwanza tutasoma Wafilipi 2 mstari wa 12. Tusikie Mungu anaongea nini, na ujue Yesu anakupenda kuliko mtu yeyote, kuliko bwana yako, kuliko bibi yako, kuliko watoto wako. Yesu anakupenda, na naamini ndio maana amekuandalia neno siku ya leo, kweli eh? Inasema basi wapendwa, wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nikiwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, itimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Utimizeni. Kwa hivyo kuna kutimiza wokovu, hiyo ndio nasema kukaa kwa wokovu. Mungu mwenyewe anasema tung'ang'ane tutimize wokovu. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. In English nasema work your salvation in fear and work on your salvation. Kama you don't work on your salvation, hautakaa katika wokovu. If you don't work on your marriage, hautakaa katika marriage. Kila kitu kinahitaji kukaa. Sasa ni mambo gani yanayotufanya tukae kwa wokovu? Ya kwanza, kutubu makosa yako na kujitakasa inakufanya unakaa kwa wokovu. Unapojipeleleza kila mara, kujichunguza kila mara, kujiangalia kila mara, ukiongea na mtu akitoka unajiangalia, nimeongea wapi pabaya, ni wapi tumevuka mipaka, unajiangalia, unatubu, unajitakasa. Umekuwa kazini, bosi amekutukana, ulikuwa na mambo mengi, unaangalia ni wapi ulikwazika, ni wapi ulilalamika, ni wapi ulichoka, unatubu, unajitakasa. Kuna kujitakasa na kuna kutubu. Hivi ni vitu tofauti. Kujitakasa ni kwa sababu ya kuona mawazo, fikira. Hii mambo inataka kila mara kujitakasa. Oh Bwana, nimewaza mawazo machafu, nitakase Bwana, nisafishe. Nimeona nikanajisika, nisamehe, rehemu, nitakase. Lakini kutubu ni makosa ambayo umetenda. Lakini ni vizuri kuwa mtu wa kutubu na kujitakasa kila mara, inakufanya kukaa katika wokovu. And that's how we work on our unapojitakasa na kutubu, you are working on your salvation. Kuna watu wengi wamefundishwa, wameambiwa ukishaokoka the grace of God is sufficient, hauna haja kutubu tena. They are big liars. Lazima uwe unatubu na kujitakasa. Basi kama mtu akiokoka afai kutubu, basi huyu mtu amekuwa Mungu, is an angel, hana makosa, hana hatia. Lakini mtu yote akiokoka, unaendelea kuwork on your salvation. Jina la Bwana litukuzwe. Tutasoma Isaya 1 mstari wa 16 hadi 18. Lakini mimi nitasoma 16 na 18. Alafu tutasoma kitabu cha Ufunuo, Revelation 22, write them down all, verse 14. Nasema Ufunuo 22 mstari wa 14 na Ufunuo Hiyo hiyo mstari wa 11. I mean 22 verse 11. Kuokoka si mwisho wa kuwa mtakatifu. Kuokoka ni kupata neema na kibali cha kuendelea kujitakasa. Amen. Bwana apewe sifa. Narudia, kuokoka, kisha kuokoka umepata sasa neema ya kufanyika mwana. Unaweza sema Baba nisamehe na usamehewe. Baba nimekosa hii, achilia, achilia. Mstari wa 16 anasema jiosheni, jitakaseni, uondoe uovu wa matendo yenu usio mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya. 18, haya njoni tusemezane, asema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Sometimes unaweza tenda jambo kubwa sana mpaka usikie una haja ya kurudi kwa Mungu, lakini you still have chance ya kurudi kwa Mungu na kutubu. Ile dhambi Mungu apende ni dhambi ya kurudia, lakini kuna makosa mtu anaweza kukuinukia vibaya bila kujua, ukajipata umejaa hasira na ukafanya jambo kwa bahati mbaya, lakini hapana jukumu kwako ni kurudi kwa Mungu na kutubu na kujitakasa. Sijasema hivi kumbe kubali kufanyanga maovu. Mungu apende wanayerudia makosa. Mungu apende watu wanayerudia makosa. Biblia inasema ukiona dhambi zako na kutubu na kuacha unapata rehema, lakini anayeendelea hawezi pata rehema hata kama unaendelea kujitakasa. Nataka nikusaidie pia, kujitakasa si mazoea, si kawaida. Kujitakasa ni kwa sababu nataka kuwa safi, sio desturi, sio mazoea, sio kawaida. Ni usafi unatafuta, ni uchafu hautaki. Kwa hivyo unaenda ukimaanisha nataka usafi, nataka kutakasika, ndio maana unatubu. Hakuna mtu kwa sababu anajua atafua nguo Friday alafu anaichafua kimakusudi, iko unless akili yako hapa ifanye nini kazi. Hivyo wakati unaporudia makosa, Mungu anakuona upstairs hauko sawa. Makosa tunayafanya kwa bahati mbaya, kwa sababu tuna mwili na tuna hisia. Kwa hivyo hapa tunahitaji kujitakasa. Anasema jitakaseni. Kwa hivyo kuna kujitakasa kila wakati, kuna kujiosha kila wakati. Kwa hivyo usidanganyike, unakaa ujitakasi, utubungi wewe unakaanga tu, unakaanga siku ya Jumapili ndio unakuja hapo unajitakasa. Nataka nikwambie wewe, you don't work on your salvation. Na hii ndio njia ya kukaa katika uokovu. Tusemezane na Mungu kila wakati. Wale ambao wamerudi nyuma, una haki ya kurudi tena kwa Mungu na kutubu na kusamehewa. Jina la Bwana litukuzwe. Ni makosa ngapi ambayo tunapatikana nayo sana katika kuongea? Kuongea, kuna makosa mingi sana unapata kwa ndoa, hata kwa watu wengine wanasema mtoto mjinga, unanga akili, tayari ni dhambi umetenda. Huna haki ya kuita mtoto mjinga, huna haki ya kuita mtoto hana akili. Haya ni makosa tunayofanya kila, but work on your salvation. Kaa kwa wokovu wako by working on. Jina la Bwana litukuzwe. Ufunuo 22 mstari wa 14, heri wazifua nguo zao na wawe na amri ya kuendea huo mto uzima na kuingia mji kwa malango yake. Yesu alipomtuma Yohana alimwonyesha mambo, akaambia heri wanayefua nguo zao. Alitumia mfano wa nguo. Nguo hata kama haujagaragara kwa matope kama mtoto, kuna mali inafikanga we mwenyewe unatoa jasho lako inachafuka. Ni kweli, mawazo yako, fikira zako we mwenyewe huwa zinakunajisi, na hii ndio uchafu wa ndani, ni kama jasho. Kuwaza, fikiria, mambo haya ni kama jasho linalokutoka kwa mwili. Yesu akamwambia heri wanayezifua nguo zao. Wakati umeokoka, unafaa kufua nguo zako kila wakati. Tubu, jitakase kila wakati. Fua nguo zako kila wakati. Wokovu ni vazi lako, linaweza chafuka kama hautaliangalia. Angalia vazi lako sana. Bwana apewe sifa.
Kwa hivyo mfano tunayepewa ni kwa sababu tusio wajinga wa kutojitakasa na kutubu. Naposema heri wanayefua nguo, huwezi toa wokovu anza kufua kama nguo, ni kutubu na kujitakasa ili Mungu apate kukufanya kuwa safi. Damu ya Yesu ilimwagika pale Kalivari, ndio tunapotubu na kuomba msamaha tuendelee kutakaswa kila wakati na hiyo damu tunapopata tumeingia katika makosa. Hiyo 11, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kuwa mkufanya haki, mtakatifu azidi kutakaswa. Mtakatifu ni mtu anayetaka kuwa mtakatifu, maana Biblia inasema iweni watakatifu kama vile mimi Mungu wenu ni mtaka. Lakini tunakuwa takatifu kwa kujitakasa. Ndio nasema anayeendelea kujitakasa, anaendelea kuwa mtakatifu, aendelee kutakaswa. Usichukue neno hili hatunasimama hivi alafu natakaswanga. Hapana, tunatakaswa kwa kukiri na kinywa. Si unasema tangu nimeokoka mimi ni msafi. Hapana, unaendelea kutakaswa. Na nataka nikwambie faida ya kutakaswa kila mara kwa damu ya Yesu inakupa mamlaka kuwa more stronger in fighting. But when you are dirty, you become weaker and weaker. Na ukiona wewe ujitakasangi na unaona you are strong, basi kuna mapepo tayari yameshachukua nafasi ndani mwako na yanajifanya kama mtu aliyokoka. Kuna mapepo yaliyokoka ama mjuangi. Kuna wokovu wa dini unasimamiwa na mapepo. Kuna wokovu zako na kuna wokovu wa kweli ambaye mtu anakiri na kutubu na kubadilika. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kuwa mtu wa kujitakasa kila mara, hii ndio kukaa katika wokovu. Kurekebisha pili, kurekebisha tabia zetu kila wakati. Kurekebisha tabia zetu kila wakati. Watu wengi hawana nia ya kurekebika. Tamani kurekebika. That's how you work on your salvation to stay in salvation. That's how you work on your salvation to stay in your salvation. Hivyo ndivyo tunavyotengeneza wokovu wetu ili tukae kwa wokovu, tuonekane katika wokovu, tupatikane katika wokovu. Na ndio maana unapokemewa kubali kuke. Bwana sifa. Haleluya. Bwana sifa. Asifiwe Yesu. Lakini nataka nikufundishe jinsi ya kurekebisha tabia. Wakati mwenzako anapoongea, mimi sipendezwi na vile unafanyanga, be quick kujirekebisha. Hapana kuwa mtu wa kujaji jaji watu. Walio na wewe wanakuona zaidi kuliko unavyojiona. That's what the Bible says, you are my brother keeper. Okay? I am your keeper. You are. Niangalie nikuangalie. Barabara ya mbinguni ni watu wangapi? Asifiwe Yesu. Wewe na mimi, nionye nikuonye, niangalie nikuangalie, niambie nikuambie. Na watu wengi hawaona hiyo tabia. Watu wengi wanapoambiwa maneno, wewe unajua tu umevaa ni mbaya, unarukaruka. Wewe ni kwa sababu hujui kutengeneza wokovu wako. Lazima ukubali kutengeneza wokovu wako. Tafuta ni wapi watu wanaona makosa, tafuta ni wapi watu wanaongea juu yako, tafuta, rekebisha. Hapana kwa kusema wanaongea tu juu yangu ni kwa sababu wana wivu, wana wivu, wana wivu. Unajua watu wanapenda kusema sana watu wana wivu, lakini kuna watu maneno watu wanaongea ni ukweli. Huyu dada ana mdomo, ni kweli una mdomo. Huyu dada anapenda kuongea vibaya, ni kweli unaongea vibaya, lakini wewe huwezi jijua. Ndio maana tuko hapa tufundishwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kuwa mtu wa kupenda kurekebisha tabia zako, hapana kwenda kupenda kuwa na self righteousness. Eh? Naitwaga self righteous, eh? Eh? Mtu kuwa na wokovu wake personal. Yaani unaenda vile unataka, unafanya vile unataka, unaongea vile unataka, una nini? Yaani wokovu wako ni wako tu, si wa Mungu. Kuna watu wako na wokovu wao, si wa Mungu. Wokovu ya Mungu you have to work on it. Na lazima ukae kwa wokovu, whether you feel it, whether you don't feel it.
Watu wako na tabia kanisani kusema nasengenywa, sio kusengenywa, unasengenywa ni kurekebishwa, lakini hutaki kurekebika. Watu wanapoongea ubaya wako kwa sababu wana udhaifu wao, go and change. Don't murmur, don't complain. Search yourself. Kuwa mtu tayari kujirekebisha, kuwa tayari kujirekebisha. Nimekuja tambua, usipotaka kubadilika hautabadilika, no matter how much we pray. Naambianga hata tukuwekelee mikono pamoja na mguu, you will never change. Change comes within yourself. Unakubali, I want to change. I want to look like Christ. So upende hata tabia za wengine, utamani ubadilike. Lakini ukiona mtu anasifiwa na tabia sasa, wewe naye amejifanya ameokoka sana. Si hata uokoke sana. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Petero wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi 18. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 11. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 11, nianze na hiyo. Inasema hivi: mambo hayo uyaagize na kuwafundisha. Mambo haya wa leo kwa hapa kukuagiza, penda kurekebika, penda kurekebishwa na watu, utakaa kwa wokovu. Penda kuangalia makosa yako na kujiangalia ni wapi uko na matatizo. Hapana sema tu watu wananionea wivu. Hapana sema watu tu wananipiga vita. Ajiangalie. Hiyo ndio sehemu moja ya kukaa katika wokovu. Kwa maana watoto wa kutii hujifananisha na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye alivyoita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumue kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Kila mtu ana tabia alipokea kwa mama yake, kwa baba yake. Unapokuja kwa Yesu, kimbia mbio kuendelea kurekebika. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo hapa tunahitaji kuangalia, kutii, kuangalia tusiwe na tamaa zikatuletee shida, kurekebisha. Jiangalie uko na tamaa, jiangalie uko na wivu, jiangalie uko na kiburi, jiangalie uko na madharau, jiangalie, search yourself. Tamaa zetu, wakati mtu anakuja kwa Mungu anahitaji kuendelea kuwa on salvation, maana unakuja una tamaa, una wivu, una hasira, una kiburi na mambo mengi yanayokusumbua, na mambo haya hutufanya tusio watakatifu kama vile tulivyo watakatifu, walivyo mtakatifu. Maana kuna matendo yanayoashiria sisi ni watakatifu wa Mungu. Matendo yako ni ya maana sana, na ndio mambo ni tabia tunatakana kurekebisha. Rekebisha vile unavyoongea na watu, rekebisha vile unavyoongea na wenzako, rekebisha vile unavyoongea na bwana yako na bibi yako, rekebisha unavyoongea na watoto wako, rekebisha tabia, ndiye mienendo yetu iwe safi. Wacha unapoongea na watoto waone matendo yako safi. Wacha unapoongea na bibi yako aone umeokoka. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo work on your salvation. Huna roho ya kusamehe, work on that. Work on that. Biblia inasema sameheni nanyi mta. Ha? Hii ni Matthew chapter 6 verse 14 na 15, eh? Eh? Samehe na utasamehewa. Kuna watu hawana roho ya kusamehe.
Lakini up to date umekubali kukaa na hilo. Work on your salvation please. Unapendaga ukisema unasikiaga vibaya. Work on your salvation. Kwa nini watu wasikuseme? Wewe ni nani? Nataka nikusaidie. Wala upendage kusemwa, nataka nikusaidie. Na nataka nikupe jina ambalo ndilo Mungu amekupa. Kulingana na Methali 12 mstari wa kwanza. Asiyekataa kulaumiwa na kusemwa, Biblia inasema ni kama mnyama. Sasa muulize, hebu ulize mwenzako hapo, wewe ni mnyama ama ni mtu? Watu ambao hupendi kusemwa sema, hey, unaamka unakuwa tu ni kama maua. Unajua mnyama huwezi msema. Nani ameona mtu akisengenya ng'ombe? Inua mkono. Mwambie mwenzako kama hutaki kusengenywa, wewe ni ng'ombe, tuachie kanisa. Na ng'ombe zikae na kondoo, sisi ni kondoo. Mwambie mwenzako mimi ni kondoo wa Yesu. Mwambie mimi si ng'ombe unavyofikiria. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mtu yote ambaye hapendi kusengenywa, huyo ni ng'ombe, huyo ni mbuzi, huyo ni kamnyama fulani huko, maana lazima useme. Bwana apewe sifa. Kama hujaachana, kuna watu wa kuongea wataongea. Kubali. Maana kuna watu ni kipawa chao. Sasa utawafanya? Kuna watu usipoenda bold watakusema ni kazi yao. Sasa utafanya? Kuna watu ukinona kidogo wataongea. Na siku hizi kameenda. Lakini kamevuka mipaka sana. Siende jimu kiasi. Watu wataongea. Lakini sijasema uwe hapo na uwe na hizo tabia. Hakuna mbingu utaenda. Mimi nasema mind your own business. Umekuja hapa ama uletwa kuja kuona watu hapa wanono na waliokonda, ama umekuja hapa kuona nani mrembo na nani si mrembo, ama umekuja kuona hapa nani amevaa vizuri amevaa vibaya. Umeletwa na neno. Umeletwa na neno uponywe roho yako. Narudia tena, na wengine wanasema haiko. Hebu tusome hapo hiyo Methali. Wengine wanasema pasa haiko hiyo, mimi si ng'ombe. Apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Na nitakuongezea anayepotea. Mimi sipendi kusema sema, sukae maua basi. Mimi sipendi kusema sema kuja tukuweke pembe za ng'ombe. Mimi sasa kusema sema kuja tukuwekelee mkia. Ndio maana kanisa limezaa mji limejaa masengenyo kwa sababu watu wataka kusema. Hata ukiuliza na Bwana umenona, we usinianze. Na siku hizi unavaa smart. We wacha wivu. Yaani kila mara unafikiria watu mabaya. Kuna watu wako na roho ya kudhania watu. Anakuambia my sister you look gorgeous. Ni maneno. Nashukuru Mungu na amani leo. Ai, kwani siku zingine sikaangi na amani? Yaani unakuwa tu mtu tu maneno tu maneno. Hii ni tabia ya wanyama na you are not an animal. Bwana apewe sifa. Kuwa kondoo akipigwa bado anainamisha nini? Kichwa. Umeona kondoo ikipigwa ikiinua kichwa? Hata ukipiga inatembea, hata unaipiga kondoo inaendaga tu hivyo. Lakini mbuzi ukiipiga lazima inue kichwa ikwambie wewe don't joke with me. Ng'ombe ukiipiga lazima ifanye mkia ikwambie hata mimi ni mkubwa wako hata kama unanichunga. Ndio maana watu walio na roho ya ng'ombe hupenda kusengenya sana mchungaji. Muulize mwenzako, una roho ya ng'ombe? Watu walio na ng'ombe, watu walio ng'ombe kanisani hupenda kuongea mchungaji. Mchungaji atupeleke vizuri. Mchungaji aongeage vizuri. Mchungaji ndiye anafanya ni mbaya. Yaani umejaa tu complaints kwa mchungaji wako. Na akikwambia kuja ubiri utafunga mapua. Amekwambia kuja nikupe nafasi hii kiatu nimevaa, vaa, ongoza hawa watu. Wewe ndio utaanza kuhubiri injili hapa na kuwapiga. Asifiwe Yesu. Mwambie mwenzako, je, wewe ni ng'ombe ama wewe ni mbuzi? Haleluya. Kwa hivyo mwambie mwenzako, mimi sile kuanzia leo mimi si ng'ombe, nitajirekebisha. Kwa hivyo kama una roho ya kutosamehe, work on it. Lilia Mungu, funga na kuomba mpaka ili ishe. Hapana kaa tu na kaa tu na kaa tu. Work on your salvation.
Una roho ya wivu, wako niti. Unapiganga bibi, omba juu hilo jambo, tafuta Mungu. Sasa manga anajipatanga tu nimempiga. Kwani wewe ni stima? Muulize mwenzako, wewe ni stima? Anajipatanga mdomo wangu imeongea. Kwani yako haina break, hauna ulimi? Najua yule mtu hana ulimi ndio anaongea from, maana ulimi hauna, maana ulimi ndio inafanya saa zingine unyamaze na uongee. Are we together? Ndio maana tunasema tuwe na lijamu, lijamu weko kwa ulimi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nataka mtengeneze. Kama unafanya kazi mahali na unaibanga maziwa, please rekebisha. Rekebisha. Kama unafanyanga kazi mahali na unapenda kuchukua tu makalamu za wenyewe, please rekebisha. Rekebisha. Unapenda kuchukua vitu kazini, please rekebisha. Work on your salvation. Don't be a fool. Nani hata nguo yake ikiraruka hata shona? Ni nani? Ni nani? Why are you walking naked? Work on your salvation. Kuna watu hapa na hata wenzako kuambia hii unaongea na unatumia maandiko unamnyamazisha. Wewe mwambie mwenzako, wewe haujui mahali unaenda. Yaani unajua kujifariji na maandiko, kujitetea na maandiko. Unajua unaweza soma Biblia uwe mjinga, unajua hivyo? Kuna watu wamesoma Biblia na ni wajinga kabisa, ni wajinga kama Nabali. Anaitwa Nabali. Eh? Yaani umejaa neno lakini limekufanya mjinga. Maana unahitaji roho, uerevusho na roho katika neno. Pasipo roho litakufanya kuwa mjinga. Kwani usikie wahuduma wanasema nilienda kuna huduma iko mahali fulani sitataja. Sasa hata niuliza hawa wachungaji sasa, kama mama bishop lazima alale naye ndio huduma iendelee. Kwa nini asilale na wanaume pia? Unajua kuna huduma zingine zimekuja mbaya, hata mama mwingine watoto wake sasa wanakula mavi. Eh? Aliambiwa na bishop, sasa unafaa kwenda kiwango kingine, lazima ulale na mtumishi wa Bwana. Najua ni maandiko na ni maandiko ya watu wamechukua kuwa na ujinga, yameleta ujinga. Wanatumia ile maandiko yanasema, je, kama tuliopandia vitu vya rohoni ni ngumu kuvuna vitu vyenu vya mwilini. Wanatumia maandiko haya kwa ujinga. Kwa hivyo ni uwe makini unapotumia neno la Mungu, sio unapokemewa unachukua neno unabandika hapo, ni kama kiraka unaweka. Yaani uchi inaonekana, unaambia hapana, nitafunika. Nunua nguo mpya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Hata kuna wengine wanasema, Paulo anasema, je, sisi ni vibaya kuchukua bibi ya ndugu yetu na kwenda na yeye? Sasa wanasema kwenda nao wanafikiria ni mwili. Watu wamebadilisha neno, lakini hukumu inawangoja. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo usitumie neno la Mungu na ujinga. Tumia neno la Mungu kwa njia ya kukusaidia wewe. Hapana kutumia neno la Mungu kujishield, kujifunika, kujificha. Kuna watu wanatumia tu, yani use the word to defend yourself. Badala kubali kusaidiwa, badala kubali kuambiwa. Mungu atupe neema na tusaidie. Haleluya. Kutenda mema kila mara. Working on your salvation. Unapotenda mema, you are working on your salvation na unakaa katika tenda mema. Tenda mema. Kutenda mema is working on your salvation. Maana Biblia inasema heri wenye moyo safi watamwona nani? Mungu. Na mtu aliye na moyo safi hutenda mema. Unapoambia mwenzako umewacha njia, unatenda mema. Unapokemea mwenzako unatenda mema. Unapopelekea adui yako unga, unatenda mema. Bwana apewe sifa. Haleluya. Heri wapatanishi, maana wataitwa watoto wa nani? Wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Unapopatanisha watu, umetenda mema ama umetenda mabaya? Umetenda mema.
Unapojipatanisha na wengine unatenda mema. Work on your salvation. Hapana sema, oh, unajua hata tusalimiani, hata tuongeleshani, hata mimi sijui ni nini. Wewe ni mjinga na utapatwa na jehanamu kwa barabara. I remember some days mkiwa wanyonge wanyonge, wengine wakiwa wanyonge, wengine walienda. So unajua ukianza huduma umalizange na wote. Wale unakujaga fanya nao kazi, wale wa mwanzo ni wanakuwa wachache. Unaweza pata kama 2%. Lakini the other 89 watu wanajipatianga shughuli. Maana wanafikanga mahali mtu anachoka. Unajua ukitembea safari sana muda mrefu mwanadamu anachoka. Sasa unapatanga wale wanakujanga nyuma, wanapata kanisa linaingia kwa baraka, kwa hivyo wanatulia. Are we together? Wanapata kanisa limeingia kwa baraka, wanaogelea. Sasa hao wanakuwa na moyo tu ya kukaa hapo. Wanajivunia kanisa lao, lakini wenyeji walipiga mbio kitambo wakahama. Sasa ile wanasikia kumewaka moto huko ni kuzuri, mtu anaona aibu, inabidi akae mahali alienda. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tutende mema. Romans chapter 12 verse 21. Proverbs 25:21. Wagalatia 5:9 hadi 10. Are we together? Kuna mtu ako slow writing? I repeat, oh, nowadays sharp. Roho Mtakatifu apokee sifa. Amewasaidia hapo. Hallelujah. Romans chapter 12 verse 21. Nasema hivi, usishindwe na ubaya bali ushinde ubaya kwa wema. Usishindwe na, are we together? Usishindwe na, ushinde ubaya kwa. Sasa hii ndio kutenda mema. Tenda mema, hapana kubali mtu anakufanyia mabaya na unamfanyia mabaya. Anakataa kukusalimia, wewe unakataa kumsalimia. Anakataa kukutembelea, unakataa kumtembelea. Tenda mema, shinda ubaya kwa wema. This is working on your salvation. Na hii ndio kukaa kwa wokovu. Hapana sema, unajua hata nimeng'ang'ana sana, mimi nimeshindwa. Mimi nimemwachia Bwana. Ni Bwana gani unamwachia? Shetani ama nani? Huyu alisema work on salvation. Why don't you work on salvation? Ni nani unamwachia? Ataendelea kuomba mpaka siku ile Mungu anagusa moyo wake. Moyo wake gani na ndio unafaa kwenda? Tengeneza bila sema mkukosana wawili mwende mpatane. Na uende peke yako. Kama mjapatana sema ita wazee, pasa na wengine wawili mwende. Kwanza nasema washirika, hata hajasema pasa, inasema washirika. Ukikosa pata wawili, wakikosa patana waite wazee wa kanisa. Kama hamtasikizana kwa wazee wa kanisa, mwito wa watu wa mataifa. Hata kama ulikuwa unafanya huduma ukalishwe nyuma. Bwana apewe sifa. Lakini unapata tunashindwa na ubaya, tunashinda ubaya kwa, hatutaki kushinda ubaya kwa wema. This is working salvation. Mzee amekutandika kofi kwa bahati mbaya kwa hasira, maana uliinua mdomo. Amka asubuhi mpikie chai. That is doing good. So unaanza maneno na yeye. Mama ameongea neno la kukasirisha. Haki yeye. So unaweza kumwambia nitakutandika. Unatandika nani? Kwani ni ng'ombe uko naye ama wewe ndio ng'ombe? Asifiwe Yesu. Haleluya. Mtu amekataa, ameleta maneno, unakataa kusalimia yeye. Hebu niinulie mkono kama kuna mtu hapo usalimiange mtu, inua mkono. Inua mkono, kuna mtu ndani ya moyo wako unasikia wewe salimiana, msalimiane. Inua mkono. Na wale wamejificha, endelea kujificha. Ndio kuna watu wasema, "Unajua mimi ni msafi, hata sitaki pasa nione vibaya." Pasa ndio mbingu yako, utashangaa ukienda jehanamu. Sina mbingu ya kupeleka mtu. Kwanza mimi nang'ang'ana, nimeshika vazi la Yesu. Na usishike langu, we taletea uzito. Sitaki. Shika la Yesu, kila mtu ashike Yesu ndio ana uzito, anaweza paa na nyinyi. Haleluya. Haleluya. Kama alipaa mbinguni anaweza kosa kupaa na nyinyi. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kama una mtu ambaye muongelesha, nataka nikwambie uko nje ya wokovu, hauko ndani. What work on your salvation? Don't be stupid. Wacha nitumie the right lugha. Sasa kama unachanganya dengu na maharagwe na Na nyingine ile ya Kikamba ile eh? Unaweka mzokoi ndani, alafu unaweka mahindi mbichi, alafu unaweka ingine inaitwa aje? Minji, alafu unaweka nyama, alafu unaweka kuku, alafu unaweka samaki. Huyu mtu ni mjinga ama ni mwerevu? Mwambie mwenzako, hivyo ndio tunakuanga na ujinga. We don't work on our salvation. Kuna watu wakati zama zile, nilitaka hata kuna watu nilipiga magoti nimpate tu arudi kwa Mungu na nikajifanya mjinga. Lakini anatoka kwa akisema, acha nikwambie hata pasta alishuka, acha nikwambie. Au kujua niko nashika natetea wokovu yangu. Yaani aliona mimi ni mjinga. Mimi si mjinga, tena ni werevu. Tena angalia kule ninaenda na utaendelea kukunja kunja mke yako hapo hapo. Usema angalia pastor. Aliniinamia. Nilikuinamia. Wewe ni Mungu. Nilikuja kutetea wokovu wangu maana niona huyu mtu kama tutapatana. Hatutesa naenda wapi? Hata kama mimi ni pastor naenda wapi? I have to work on my salvation. Na nikija nikimaliza now that is it. I don't care how you feel. Vile utaanza kuongea nimemaliza, nimerudi kwa wokovu wangu. You have to work on your salvation. So unakuwa mjinga. Sasa kama nilikuja nikainama kwako, mbona uinamange kwa watu? Sasa mtoto huwa kama babake, pusi huwa pusi. Sasa wewe ni wa nani? Yesu akasema mimi nimekusamehe. Je, hakufai kusamehe na wengine? Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hata wengine nenda nikalia machozi. Maana wokovu si upasta. Nataka niwaambie, usijaribu kuingiza wokovu kwa upasta, usijaribu kuingiza wokovu kwa mafuta, utaenda jehanamu. Wokovu si mafuta, wokovu si kusimama hapa kuhubiri, wokovu ni matendo, ni tabia. Na I have to work, hata kama viwete wanatembea, I have to work on my salvation. Lakini kiburi kinatusumbua. Unajua ukiona mtu yule mnasalimiana, ukitaka hadi sasa hivi unajua vile umesikia neno. Sasa ndani ya moyo unasema, hey, leo tutamalizana. Tutamalizana. Ni kweli kabisa. Lakini wacha ufike nyumbani. Kakiburi chako kile kinasumbua kinasimama hivi. Unaenda kudu fanya, achana na yeye. Huyu ni mgoroki, hata juangi kile anafanya. Hicho ni kiburi. Kuna siku moja mtu nimeenda kwake mara ya kwanza, nikaomba msamaha, nikanyenyekea na sina makosa. Nikanyenyekea, nikajifanya ng'ombe, ijapo mimi si ng'ombe. Tukamaliza sema, sasa umeona makosa? Nikamwambia ndio dadangu, nimeona tu makosa. Na tukalia tu machozi hapo kiasi. Nikamaliza. Wakaa tena akaleta issue. Ikabidi tena nirudi. Tukaongea naye tukamalizana. Hey, ya tatu sana tena nikatumwa na roho sio mtu. Mpaka nikajiuliza, Mungu hii ni nini? Mungu akaniambia wacha kiburi. Enda. Ndio Yesu akasema hata 70 mara 7. Lakini wewe ukienda kusema dadangu, ninaomba toka msamaha kiasi tumalizane. Si unajua ile mambo niliongea nikakukwaza roho. Kwanza watu ndio wanaomba msamaha hivyo. Badala watu ndio pige magoti. Ndio huyo mtu hata kama ana kiburi kiyeyuke kiasi. Najua kuna watu ukienda kuomba msamaha wako na kiburi. Yaani ili moyo wake uyeyuke, you need to go on your knees. You have to go extra mile. Sijasema kwa mganga. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mimi nasema tushinde ubaya kwa salimia mwenzako. Hata kama ni mbaya msalimie. That is why you work on your salvation. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Mwambie mwenzako zingine utaenda kusomea nyumbani. Nimekueleza. Si nimekupa vitabu hapo. Hizo zingine uende usomee wapi? Hiyo Mithali 25 mstari wa 21. Penda adui akiwa na njaa mfanye nini? Tenda mema, hiyo ndio wokovu. Sio kulalelana adui. I curse her. I bring her down. Alafu nao ukiletwa chini, how will you feel?
Mimi nasema mpende jirani yako navyo, kama upende kushushwa, inua wengine na uinuliwe. Mimi nasema ombea adui mema, mtakie mema. We back to the sender. Who are you? Back to the sender. Who are you? Sasa wewe na mganga na wachawi mna tofauti gani? Maana sio kazi ni ya wachawi. Wakija na kuuliza mama, iko shida gani? Ah, kuna kimutu kinanisumbua, kilete hicho kimutu hapa. Nataka nikuonyeshe mimi ni mganga wa waganga. Ndio anaongeaga hivyo. Naambia umekuja na picha, ndio. Mganga anazunguka hiyo picha, anasema tutamua. Alafu unasema ndio akufe, ananisumbua sana. Sasa wewe na mganga mna tofauti gani? Mganga anajua kugangua, tena anajua kuroga na anajua kuua. Najua mchawi ndio hajui kugangua. Yeye kazi yake ni kuroga, yeye ni automatic witch. Yeye ni wizard. Asifiwe Yesu. Haleluya. Uliza mwenzako uko hapa ama umeenda? Bwana apewe sifa. Unajua vumbi ikiwa nyingi inabidi mtu atoroke. Eh? Sasa hii mwaka Mungu aliniambia mtoto utaona ametoka kanisani. Aliniambia usisumbuke. Ni neno anakimbia. Maana hii mwaka kutakuwa moto. Hakutashikika. Kama utakaa kwa dhambi lazima uachane nazo. Na kama zitakushinda, hata unaweza tokea pale, hakuna shida. Hata ukipandia hapo ukienda, hatuna problem. Popote kule tu utatokea. Lakini tunajua neno limekufukuza, maana hutaki kubadi. Muulize mwenzako, wewe ndio wa kwanza pasa ataona. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kukubali kuonywa na kuwa tayari kuonywa. You cannot work on salvation if you are not ready kuonywa na kuwa tayari kukemewa. Watu wasiambilika. Muulize mwenzako, wewe ni wa kuambilika ama sio wa kuambilika? Sasa kuna watu hapa nikikuonya unakasirika. Sasa wewe ni ukuje nikuulize, wewe ni mbuzi? Uko kategori gani? Ama wewe ni ng'ombe? Wewe ni wapi? Uliza mwenzako, wewe uko wapi? Najua si mbaya, unajua ng'ombe faida yake ni maziwa, ni kweli? Na mbolea. Najua watu wanasengenyanga watu mpaka wanasimama church. Yeah, unasengenywa mpaka unasimama. Maana hizo ni ng'ombe. Biblia inasema faida yake ni mbolea. Na watu wa kutoa wanajua sana ng'ombe, wa kutoa zinajua kutoa sana. Hata inanga shida. Hata ukiambia 20,000, ng'ombe anasema pesa nazileta tena kesho. Maana wanajua kujipendekeza nini nini nini. Lakini wale watu ambao ni wenyeji, ndio maana Biblia inasema wana wa ufalme wana ujinga mwingi kuliko wana wa dunia hii. Sasa mtu wa roho ukimwambia Bwana anasema toa 50K, waache nikwambie pasa, siku hizi umeanza kukula pesa eh? Yaani pasa siku hizi hapa ni pesa tu unaongea, ni pesa. Siku hizi umebadilika eh? Sasa naona siku hizi, zamani ulikuwa uongei pesa, siku hizi unaongea pesa. Umemezwa na pesa eh? Kila mara unaongea habari ya fungu la 10, umemezwa na pesa eh? Maana hawa ni wana hawaelewi. They don't know the principle of it. Lakini wale walio ng'ombe, mbuzi wanajua kutoa maziwa, wanajua kutoa mbolea. Mbolea inafanyanga chakula kinawiri vizuri. Masengenyo inafanyanga watu wakue. Ukisengenyo unakuwa, ukisema unakuwa, ni mbolea wanatoa. Sasa unataka tufukuze ng'ombe na mbuzi, mbolea itoke wapi? Sema pasta, nimekuleta dada, lazima umsomee. Nimsomee nikimpeleka wapi? Nitamsomea nikimpeleka wapi? Ng'ombe yangu inaletea mbolea. Ng'ombe yangu inafanya kondoo mimea inakuwa vizuri. Ripoti zote analeta. Sasa wewe unataka tupeleke wapi? Ni nani ameanguka analeta? Ni nani amesimama anajua kueneza? Ni nani umaskini umeingia anasema? Mpaka wale wamesikia wanaendelea kukuombea. Maana umesikia wale maskini umeanguka. Hey, haleluya. Watu wanachukia mbolea. Yenyewe mbolea si mzuri. Si hata ukanyaga kwa mbolea si mzuri. Lakini ukielewa faida ya mbolea, then you have. Ndio unaona ukiona unahama kwa plot kwa sababu ya mbolea, then hapo uko sawa. Sasa utakuwa aje?
Kama una mbolea, umwagiu samadi, umwagiu mbolea, unakuwaje? Unakuwaje? Ndio unaona utasikianga uchungu sana kusengenya na pasa. Kwanza ndio mbolea nono. Japo kusengenya na kwenda jehanamu. Haleluya. Kuna wachungaji wanajua kusengenya, unakaliwa kikao na unasengenywa sawa sawa mpaka mchungaji anatoa koti. God forbid. Asiwezi. Kuwa tayari kuonya. Waebrania 12 mstari wa 5 na 7 hadi 7. Alafu Proverb ama Methali 23 mstari wa 13 hadi 14. Then Proverb 22 ama Methali 22 mstari wa 15. Then we end up with the Proverb chapter 3 verse 11 to 12. Hebu kwanza nisome Proverb ya mwisho 13 3 verse 11 12. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, vile baba na mwana apendezwaye. Kwa hivyo unapoona nakukemea ni kwa sababu nakupenda, na ni kwa sababu Mungu ana, yani I and my Father we love you. Lakini watu wengi wapendi kukemewa na wapendi kuambilika. Ukiwa na hiyo tabia hautaenda mbali. Kila mtu inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, ninaomba unipe moyo na tabia ya kupenda kukemewa na kuonywa kuanzia leo. Roho ya kukataa maonyo na kuchukia kukemewa na ikataa kwa moyo wangu, niponye, niponyeke. Amen. Kwa hivyo kuwa mtu tayari, Mungu anakusema mwanangu. Mungu hawezi shuka mwenyewe kukemea, anapitia mimi, ananipa neno la kukemea. Hapana sema pasta ananikemeanga vibaya. Kwani unataka kuna kukemewa vizuri? Kuna watu wanasemanga tunakemea vibaya. Hebu niinulie mkono niambie vile mtu anaweza kemewa vizuri. Inua. Tuinue mkono. Na kwa nini unalalamikanga? Ati pasta ananikemeanga vibaya, hapo unakemea vizuri. Kukemea ni vizuri, nikupake mafuta, nikubembeleze. Sasa mtoto akikosa unamkemeanga kwa upole ama unamkemeanga umetoa macho? Unatoa macho. Na mimi nikitoa macho kuna ubaya gani? Asifiwe Yesu. Mungu awape roho ya kukemewa na kuonywa. Amen. Proverb 22. Hapo ndio Mungu aliniambia akaniambia, na usione unatoka ndani ya neno, uko kwa neno. Proverb 22:15 nasema hivi, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Sasa unapoona unakataa kusalimia tu, hiyo ni ujinga, nafaa niitoe. Niitoe na maneno makali. Huko nikitumia neno sio nikusomee. Unajua kuna kusomea mtu. Hapana, wahi somea mtu. Mkemee na ukali wa maandiko. Mkemee na ukali wa roho. Ukimwonyesha ubaya wa jambo lile. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ujinga umefungwa ndani ya nini? Kama huwezi salimia mtu, nataka nikwambie hii ni ujinga ama ni werevu? Ni ujinga. Sasa lazima nikukemee. Nikwambie uache hiyo tabia, na ukiendelea nayo hakuna mbingu. Hata kama ni mbaya, penda yeye. Kwanza ni mtihani yako, pita hiyo mtihani. Wewe unataka kuwa primary, utakuwa primary mpaka lini? Nenda university, graduate. Unaongea na adui mpaka ataka maisha yako, unaenda kwa mtu anafanya. Unaongea na anafanya nini hivi? Unaongea bana, nimekuja tu unisamehe. Na ile mambo tu nimeona tu nimekosea. Yaani yako tu. Lakini mtu anayetaka kugraduate atang'ang'ana na wapatane. Lakini aliye mjinga sema hata nienda kwake, uso yenyewe inaangalia hivi, masikio inaangalia hivi. Sasa mtu akaongea naye, graduate dada, graduate ndugu. Tuache utoto. Sasa hata nikimsalimia asalimiki. Sasa uliambiwa usalimie asalimike ama uliambiwa usalimie? What is your problem?
Salimia, enda zako, mwambie dada, Bwana asifiwe. Aitike asiitike, umetimiza maandiko. Umpe salamu akatae, umetimiza maandiko. Na kesho tena peleka mkono, kesho kutwa peleka, na anaihepa peleka. Ndio kugraduate. Tunakuwa tu ona kama maua ikipigwa jua imenyauka. Mwambie mwenzako, wewe ni maua ama ni mti? Haleluya. Hapo ndio chuo kikuu. Hapo ndio najuanga mtu aliyekomaa na mnyonge. Na nasikia wengine, pasa, mimi naweza fanya huduma. Huduma, unaweza fanya huduma na kusalimia mtu unashindwa. Kuja tukuwekelee mkia ng'ombe. Maana wewe unafaa mkia. Ndio watu wakujua waone hii ni ng'ombe ya kanisani hii. Haleluya. Kama unaweza kuwa mhuduma hapa ili eneo, ni lazima una doa. Biblia inasema anayetaka kuwa mtumishi awe mtu asiyolaumika kwa watu. Ni kweli? Ni kweli. Lakini angalia vile unalaumika. Angalia vile watu wanakulaumu. Angalia sasa hiyo huduma yako, sio utachapwa na pepo mpaka uinue mikono. Mtu safi, moyo safi. Unatukana unasema haleluya. Lakini unatukana huduma mzima na unaenda ukilia. Mpaka unalia machozi mpaka yule mtu anaumia. Mchawi wewe. Kwani wewe na mchawi kwa tofauti gani? Mchunge sana kulia machozi juu ya watu. Wacha wengi ulia machozi. Muulizeni, siku moja atasimama hana awambie vile machozi yanashughulikianga watu. Si ana unajua? Hata kuna watu wanalia hapa, mpaka nyanya yako anasimama anakuja kwa kufariji. Sasa watu waliokufa wanakuja kufariji, wewe ni wawafu ama ni walio hai? Na Biblia inasema hakuna ushirika kati waliokufa na walio hai. Kuna watu hapa nyanya yako anaingia ndani yako ni kwa sababu ya tabia zako, kiliolio akina ovyo. Mzee anakutesa unalia mpaka your grandpa anakuja. Nasema ni nani amekugusa? Nani? Mimi sitatetewa na nyanya yangu. Haleluya. Biblia inasema kazi yake ilimalizika hapa duniani. Nakataa wote wanayetetewa na mababu zao, wanayetetewa na nyanya yako, waliokufa tumekataa hiyo spirit kwa sababu ya machozi uliolia yasiyo ya haki kwa jina la Yesu. Unasikianga kuna watu na wachawi kila siku. Wewe unatumia na babu yako na nyanya yako kwa maombi, alafu unasema ni Mungu anakujibu. Anakujibu aje? Mungu anaweza kujibu aje obeto mabaya na yaonekane kama si nyanya yako na baba yako waliokufa. Najua kuna watu hapa maombi yako inajibiwa na babu yako na nyanya yako. Na unasema limakanda limalesha. Alafu nyanya yako anasema Emina uko kwa roho. Lakini tutakushughulikia watu wako. Kwanza kama nyanya yako alikuwa mchawi, mama yako alikuwa mchawi na alikufa, be very careful. Ukiwa mtu akasirika sirika na kuongea vivyo, atakukalia kama kiti cha enzi. Na utakuwa unaongea maneno, utaambia mtu utaniona, utaona. Mimi sichezi yangi, naombanga mbili na mtu anasikia. Unasikia? Maombi mbili unaomba. Ya kwenda wapi? Ya kuroga watu. Naombaga mbili. Ukiona umefika kiwango hicho, ujue nyanya yako, babu yako waliokufa, your family members waliokufa, they are in a mission with you. Na ujue kazi itafanyika. Lakini hapa siku hizi mababu hawafanya kazi. Amen. Hapa ukijaribu kuretaliate tunakuretaliate. Amen. Hapo ukijaribu kuinua uchawi tunakukanyaga mpaka na miguu. Haleluya. Hapa sasa hakuna mchawi atacheza. Lazima kama una wivu itakwisha. Nimeinua pembe kama pembe za nyati. Mwambie ni za Yesu, lakini mwambie si za pastor. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hapa lazima kama Mungu amepanga uolewe utaolewa. Hata kama anayekuonea wivu imefika futi 20, tutaikata mpaka iwe milimita. Are you together? Are you together? Hallelujah. Kwa hivyo hiyo wakati hapana sema kuna mtu anakoroga. No, no wizard here, no witches.
Haleluya. Ukishindwa kufika mbali Mungu anataka ni udhaifu yako na uvivu. Mwambie mwenzako bidii yako katika Kristo ikutetee. Asifiwe Yesu. Sasa nasema ujinga umefungwa ndani ya moyo mtoto. Mungu aliniambia niwaambie hivi, mchape watoto, mwache kusikiza serikali. Serikali kubwa ni hii. Na yule anataka kunipeleka kotini anipeleke. Serikali kubwa ni hii. Hii ndio inamalizia maneno. Bila sema ujinga umefungwa ndani ya moyo mtoto. Na nashukuru maana CS wetu alisema anaomba viboko virudishwe shuleni. Kila mtu aseme amina. Kama mtoto unakuita daddy, usipande kabati, usipande kabati. Wewe na mtoto mnafaa kuchapwa na Yesu. Ndio maana nyote mko na ujinga fulani inawasumbua. Mtoto kuruka kwa viti, mara kabati, mara kwapi, na mama tu anaangalia anapika. Ana kana kuanga hivyo, so mnafanana naye. Shame on you. Mtoto anakuja pasa kwa hapo, amepita kwa kiti pande hii. Pasa paka anashindwa kuongea neno. Sasa mtoto ataanguka na baba, sasa shike mtoto aweke chini. Neno atapeana saa ngapi? Unajua hata mamako hako anachapa watoto. So wewe ni mamako ndio anakukalia. Mnakaa naye. Ujinga umefungwa ndani ya mtoto, mtoto lazima achapwe. Na hapa lazima viboko vitembee kwa watoto. Na kama hutaki mwachange kwa nyumba. Are we together? Kuna watoto walikuwa wanasumbua mama yao, waliposhughulikiwa waliacha. Siku hizi wanafika mama yake anaambia mama bye bye. Mtoto anaenda Sunday school lakini wa kwanza kuja na kama mlango unakaa kama simba ina nguruma. Mtoto lazima aogope akiambiwa hivi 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 hivi. Na mtoto anaenda na feeling na touch. Kwa hivyo lazima viboko vimtouch. Mtoto wangu Hesiboni, shuka hapo kwa kabati, Hesiboni. Ashuka kwa kabati. Uliza wahana vile tulimfanyia hapa mpaka akanyoka. Mtoto anakuja hana hawezi sikiza neno. Mtoto mara amegeuka, mara anashuka, mara tena yeye. Nilimkamatanga tulikuwa tunamweka kwa kiti kama hapa. Naambia keti hapo na usijaribu kushuka mpaka nimalize injili. Mpaka kanaanza kulala hapo. Na kalinyoka. Discipline and order. Sasa mtoto wako ni mayai tu, mayai su ya kule. Kule kama wale mama walikula watoto. Sasa kama mtoto ni mayai, hakuna kuchapwa. Mpaka unatuletea hivyo hapa kanisani, watoto wanapanda desk hawana adabu. Wewe, nipate mtoto wako anaruka desk, utaniambia ni nyumba gani unaishi? Wewe. Asifiwe Yesu. Hapana, we have to be serious. Our children must be disciplined. Ujinga umefungwa kwa mtoto utolewe. Ujinga kupanda kwa kabati, ya kupanda kwa viti, ya kupanda kwa meza. Kwani ni chakula? Naona mama mwingine paka anafurahi. Naye daddy. Na mtoto kwa meza, alafu kanazunguka, mama ona, ona, mama. Ona, mama anasema hey, my baby, my baby, my baby, your baby. Usimlete huyo your baby huyo akae kwa hiyo meza yako hiyo. Usimlete hapana hizi meza. Ah, hatutaki nyani. We, mwambie mwenzako we, mwambie kumbe nalea nyani na sina habari. Mwambie God forbid. Alafu naita mtoto malaya. Wewe, na sasa malaya mkubwa ni nani? Tuongee ukweli. Wewe unaita mtoto malaya. Malaya ni nani alizaa? Wewe na malaya wote mnafanya malaya. Mtumiange hii. Tumwambie mwenzako tumia upstairs. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ujinga umefungwa ndani ya moyo nini? Lazima utolewe. Lazima hapa watoto watolewe ujinga. Are we together? Si unajua sasa natembea kwa nyumba. Sasa nataka kuona wakina nani wanalea ng'ombe, nyani, mku mbioni. Watu tafadhali, watoto wawe na adabu, watoto wawe na adabu. Let's discipline our children.
Fimbo. Biblia inasema fimbo ya ghadhabu inatoa ujinga. Hata mimi niko na fimbo yangu, lazima nikutoe ujinga pia. Kuna ujinga wa kiroho na kuna ujinga ndani ya mtoto. Mtoto analia dukani, nataka biskuti. Badala uchukue nafasi ya kumwambia biskuti haitokangi ovyo ovyo. Wewe unapea tu biskuti. Wewe unalia nini? Kwani nini unalia? Ni umbwa ama nini unalia? Na watoto si mbwa. Mungu atakushughulikia siku moja. Alimwambia Eli, umekataa kushughulikia watoto wako, dhambi yako haitafutika hata kwa nini. Chunga. Valisha watoto leo wanakaa kama wanaume. Mpaka leo hujashika damu. Na kwa nini uvaangi leo? Kwani hapa akili yako inataka aje? Bila sema mlee mtoto vile ulivyo, akae vizuri. Wewe wako anavaa longi, wewe vaangi longi. Si ukuje naye, kwani tulikwambia usivae longi? Vaa longi kuja hapa na uimbe. Mseme nikataza watu kuja na longi. Nikataza mtu kuja longi? Hapana. Una right yako. Wewe jidunge mvitu zako. Huko mbinguni sitakutetea. Maana mimi sina makao hapa. Ukitaka kufunga kitambaa funga, ukitaka kuweka nywele weka, weka, ukitaka kuweka blue weka, ukitaka kuweka red ni shauri yako na Mungu. Kazi yangu ni kukufundisha, hakuna dini hapa, hakuna dini. Na usiwahi zulia mtu anakuja na longo mbia huko atuendee kanisani na dini na longo. Nani alisema? Nani alisema? Leo huko nakujanga nafunga kitambaa. Nani alisema? Hiyo ni dini. Ni uamuzi wa mtu amue kutii Mungu ama uamue kuwa mjeuri. Kama kuwa ng'ombe kaa ng'ombe. Na tukule matunda sisi. Maana ukitoa fungu la 10 ni mbolea hiyo. Kazi ya Mungu itasimama. Amen. Hiyo ni maziwa unatoa. Na kazi yako inabarikiwa mpaka unasema, "Ai, na mimi nimekuja shangaa. Hawa watu siwacheze, watu wenye mdomo na wako na mbolea hawa na maziwa wanatoanga kwa matiti imejaa. Usiwacheze. Don't joke with them. They are perfect in that area. Na ukijaribu kuinuka juu yao wanajua kukushusha. Kwanza utaaibika wewe mwenyewe. Wanajua kutoa maziwa, wanajua kuleta pia mbolea. And we thank God for that mbolea and that milk. We give glory to. Wanajua kutoa fungu na anakuambia mpaka anaweza kusoma, acha nikwambie. Mimi unaona vile ninaendelea, ni fungu langu la kumi, unasikia? Mimi sijaiba. Na wewe kazi yako ni kuiba, na jana kuiba. Mnaambiwa na pasa geukeni amgeukangi. Unasikia? Ha? Hata na support pasa sana na mahubiri. Hata kupiga moja na ujipate huko. Kabla acha nikwambie nyinyi ndio mnaambiwa na pasa hamna akili hapa. Unasikia? Napewa msomo mpaka unasikia vizuri. Methali 23 mstari wa 13. Kwa hivyo tunaomba Mungu awasaidie mtoe watoto ujinga. Inasema hivi, usimnyime mtoto wako mapigo, kwa maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Naombea serikali ya Kenya irudishe viboko, maana ni neno la Mungu, wasipingane na Mungu. Kama mwalimu amechapa mtoto vibaya, ashughulikiwe kwa mambo yake, lakini si viboko vitolewe. Alisema vizuri, wasichana wapigwe hapa mkono, vijana hapa nyuma, maana vijana ni watu wa viongozi wajayo, lazima washughulikiwe vizuri. Wapigwa kama wasichana, lazima utandikwa hapa. Zamani si tulitandikwa hapa, unaambiwa kaa hivi, na kwanza unaambiwa ukunje mikono hapa hivi ndio usijaribu. Wewe kaza kwenye lakini watoto siku hizi hawakutolea ujinga primary, hawakutolea secondary, wameenda secondary wanachoma mashule, maana wana ujinga mingi. Alafu tena unapata mama anaenda tetea mtoto, mtoto wangu hata hakuchoma, simuonange na tabia kabisa. Nakomesha assignment zote.
Watoto waliopewa shuleni za kuchoma mashule na komesha hizo assignment, na wote waliopewa mamlaka katika sekondari zetu tunakomesha, tunawapiga na hofu, tunawapiga na uoga, wadhoofike kwa jina la Yesu, walemewe kwa jina la Yesu, wasiinuke kuchoma mashule tena, na tumefunga hiyo. Mtoto mzima na adabu yake anaenda kuchoma shule, hiyo ni ujinga. Sema mwalimu alikosea, kwani ulienda kupendwa na mwalimu? That is foolishness. Watoto wanafaa kufundishwa. Naomba Mungu arudishe mafundisho shuleni ya nini? Ya Mungu. Kwanza secondary imetupwa mbali sana. Watoto hawana hofu ya Mungu. Serikali talia kama ile mama kule wapi? Serikali saidia. Saidia serikali, viboko irudi. Saidia. Na usiseme amen. Uhuru anisikie, arudishe viboko shuleni. Mwalimu akifanya vibaya ashughulikiwe, maana lazima upige mtoto kwa adabu. Haleluya. Bila sema usimnyime mtoto nini? Fimbo. Ako kwa kabati, mupe viboko. Ako juu ya meza, tandika. Anaruka ruka juu ya viti, nyorosha. Si babi, shuka. Shuka. Shuka nini? Wanafikiria ni Zakayo. Hiyo si Zakayo. Hiyo si Zakayo, wewe ana ujinga. Zakayo alikuwa na yeye akipanda kwa mti. Alikuwa anataka kuona nani? Sasa wako anapanda kwa kabati, anataka kuona nani? Anataka kuona nani? Unataka kuona nani? Yesu. Mwambie mwenzako cheka lakini badilika. Alafu mama mwingine kutandika kwa watoto ovyo ovyo. Hasira yako na bwana yako mpiganie huko kwa kitanda huko. Pana kuleta kwa watoto. Shame on you. Amekasirika kazi, hasira ya kazini analeta kwa watoto. Kwani ulizaa ng'ombe? Hao ni wanadamu kama wewe. Respect them. Wapige kwa heshima, kwa haki. Sio kuwapiga tu ovyo. Kama mama mnakuanga na tabia mnapiga kama nyani. Mwache tabia. Kalisha mtoto chini, mwambie umefanya na makosa. Biblia inasema, ulisikia Jumapili tunatoa ujinga. Unataka nitoe ujinga na ngapi? 7. Toa nyorosha, toa ujinga na viboko 7. Akili akiwa ndogo namwambia umesema ndogo, taongeza 3. Unamwambia useme nyingi, maana ukisema ndogo nitaongeza mingi. Kwa hivyo sema ile inayokutosha. Ngapi? Wengine hapa hata hamna mkono ya kuchapa watoto. Leo Mungu akurudishie mikono ya kutandika mtoto. Akurudishie roho ya kudiscipline watoto wako. Hiyo roho uliyonyang'anywa, hiyo ni asili ya mamako, tumeikatakata leo. Nini usichape mtoto na hasira? Tuliza hasira zako. Sasa unakasirikia mtoto, yeye ni mtu mkubwa ama ni mtoto? Usimnyime mtoto nini? Shuleni nafaa tusinyime, kwanza primary. Ndio watoto wakienda sekondari wamenyoka. Hata huku sekondari lazima kuwe na mwalimu. Kama walimu, kama watoto wengine wanabuli wengine mpaka wananyoroka. Si walimu wakianza hiyo kazi kunaweza kuwa mzuri sana. Yaani mwalimu tu panawekwa hapo. Mwalimu mrefu mwenye mwili. Yaani akikushika hivi unasema excuse me sir. Wako shuleni mabouncer wa kunyorosha vijana, adabu mbaya mbaya. Oh, serikali sikia, serikali saidia. Watoto wameharibika. Niambia Mungu, na najua alinisikia. Nataka kuanzisha approved school ya Yesu. Bwana apewe sifa. Yaani watoto wanatoka huko kama ni kama viumbe vimetoka mbinguni. Yeah. Hata teaching home inafanya inatoa, maana watu wanafanya huko ni pesa tu wanatafuta. Naomba Mungu ainue watu watakaoangalia mayatima na wajane. Watu ambao wako na roho ya kutengeneza watoto, watu ambao wako na roho ya kufanya kazi hiyo. Yaani watoto wale umewalea, they are disciplined, hata kama ni mayatima.
Lakini unachukua mayatima sasa, ni yatima, achapangi, achapangi kwa nini nani? Akiwa mwizi atasumbua nani? Usinyime mtoto wako nini? Kuanzia leo ambie mwenzako usinyime watoto wako mapigo. Mwambie hata kama wako kwa tumbo utawazaa, usiwanyime viboko. Na hata mimi sitakunyima viboko. Mwambie mwenzako, unaona pasa? Mwambie ana fimbo ya uchungaji. Mwambie jaribu ujinga. Haleluya. Bwana apewe sifa. Watoto wa Mungu lazima tusaidiane. Lazima tunyoroshane. Ambie mwenzako ninyoroshe na mimi nikunyoroshe. Mwambie ninyoroshe kwa njia ya haki. Sina matusi na kunidharau na kunifokea. Mwambie kwa upendo. Jina la Bwana litukuzwe. Usimnyime mtoto wako nini? Kwa maana utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Sasa watoto wanashughulika, wanatumikiwa na kuzimu shuleni. Hebu niambie, mtoto mwenyewe mwenye utu wa Mungu, utu wa mwanadamu aliyezaliwa, atachomeje wenzake nguo? Atachomaje? Isipokuwa ni kuzimu sasa inawatumikia. Hata haoni yeye mwenyewe aibu zake zitachomeka. Yaani wanapotelewa na akili. Hata jioni yeye hata yake itachomeka. Hiyo kweli ni ng'ombe na mbuzi iko ndani ya watoto wetu. Lakini Mungu aitoe kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ninaomba msinyime watoto wenu mapigo. Na wala mama mnapenda kutetea watoto, mzee nimekupa ruhusa, hiyo kiboko igeuze tu kidogo, ikuionje kiasi. Yaani unafanya ni kama hujaona. Maana sasa unachapa mtoto, mama ndio endelea mzee, wewe endelea viboko. Mama akiweka mikono iende pamoja. Wewe hapana, angalia anapitisha mkono. Wewe nyorosha mtoto. Ndio ikimpiga kesho ukiona akimpiga atakaa mbali. Kuna mama hapa ni vichwa ngumu, Mungu aondoe kichwa ngumu. Kama mtoto mababu hapa haya. Ni mtoto wangu alizalia mama yangu. Ndio maana mama yako alikufa na kuja kukaa naye. Kataa mama yako, mama yako mgani? Hiyo ni mali ya bibi ya mtu unalea. Alafu unailea mbaya mbaya. Hiyo ni bwana ya mtu unalea, unalea mbaya mbaya. Wewe ulipata mbaya. Unapolea watoto lazima ujue ni bibi ya mtu na ni bwana ya mtu. Tengeneze sawa sawa. Tengenezea mtu kitu. Si mnataka mwambie hivi? Tengenezea mtu kitu safi, nyororo, ya kupendeza, mpaka wewe hutaki kuja kusifiwa. Na kijana, ai mama, nashukuru Mungu. Ai, umelea mama. Natunzwa kama angel mama. Hutaki sifa? Wewe unataka kuja kuambia kalifanya, kaliongea. Hata na adabu, hakajui kupika. Fundisheni watoto kupika. Na watoto wa mama kwanza especially hawa wako hapa. Hawa. Sisi tulianza kupika tukiwa na asali. Vile vile tumekuwa na yeko hapa angelishuhudia. Nilipikanga ugali. I remember my brother akiwa standard 7. So unajua standard 7 na standard 8 tulikuwa watu wanakimbia mbio kimasomo. Wakati ilianza, alikuwa anakuja napata nimempikia ugali safi sana, lakini haijaiva vizuri. Na jamaa anaisiaga na anarudi shule. Tena nilikuwa na dada, mtoto wa dadangu tunaipika, anambia anko, anko inaiva, inaiva. Tunakoroga ugali hapo. Na mahindi tumesiaga hata haijasiagika vizuri. Na ndio ndugu yangu hakuwa na option, maana tulikuwa tunatoka, alafu tulikuwa na hiyo roho ya kutaka kupika. Tunakuja tunasaga haraka haraka saa 6, ikifika saa 7 kasorobo anaingia, unapata ugali iko tayari. Lakini hamtaki kufundisha watoto kupika. Watoto kuosha vyombo hamtaki. Mnataka nini? Mnataka nini? Ni bwana ya nani wewe unatengeneza? Ni bibi ya nani unatengeneza? Na ni ujinga kiasi gani uko nayo utaki watoto wajue mambo? Kupika mtoto ajui.
Osha vyombo hajui. Oh, wako ni angel. Mikono imekaa kama ya birika. Wewe Mama Shemasi, mtoto anafaa kwanza kuosha vyombo akiwa na ngapi? 8 years. Na sisi saa hii tunaleta 6, maana watoto sio wanakula Blue Band. Wa zamani walikuwa wanakuwa polepole, lakini saa hii mtoto wa 4 years ni jitu la mtu. Anakuangalia mpaka anasema wewe ni nani? Ambia naitwa pasta. Pasta ya wapi? Huyo mtu si kuosha vyombo huyo. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako cheka lakini tupinduke. Haleluya. Asifiwe Yesu. Naomba tafadhali watoto waanze kufundishwa kuosha vyombo from 6 years they have to learn. Na tunapeleka watoto boarding, siku hizi kuna boarding za primary. Hiyo ni ujinga inakusumbuanga. Wangu alienda, lakini hata hivyo tulishughulika shughulika kiasi, lakini siwezi kubali kitu kama hiyo. Mtoto anakuwa wiki. Sasa afadhali wangu aliporudi tuling'ang'ana akajua kupika. Yeah, aliporudi hakuwa anajua kupika. Sasa mafundisho ilianza na kila saa amekuwa mkubwa ikabidi ajitupe ulingoni. Sasa anaweza nipikia ugali niseme haleluya. Lakini zamani nilikuwa nasema Mungu tutakula vile ilivyo. Hey. Eh? Asifiwe. Bwana apewe sifa. Unajua ya mtoto utakubali na utaitoa makusambia mama imetoka sawa. Lakini wewe ndio unayejua na mikono yako na mdomo yako ndio zinayejua. Haleluya. Watoto hapana kupelekwa bodi wakiwa wachanga. Lea, hii ni kumaanisha umekwepa majukumu. Na hii ndio system ililetwa na shetani. Watoto wanapelekwa primary wakiwa primary. Mtoto ajui kupika, anaenda chuo tu kufua, tena anafuanga hivi. Nani alimfundisha shuleni? Nani atafundisha? Ambia Masi, did you wash your clothes? No, sir. Why? I don't know. Mpaka unafanya mtoto anakaa aibu, eh? Anaenda mambo ya mama akiwa shuleni, anafanya vituko, hajafundishwa na mama yake. Ako mtoto ako shagala pagala huko, hana mbele wala nyuma. Mama alimtupa shuleni kwa walimu. Eh? Kama unakuanga na hiyo roho leo nimeikausha. Wewe ulikuwa una hata ndoto ya kumpeleka shadi. Ati akue boarding ni kwako. Boarding ni secondary. Nimewaonya kwa jina la Yesu. Hakuna mtoto wa primary kupelekwa boarding. Kaa na yeye, lea yeye, fundisha. Akienda boarding ajue kufua nguo, ajue kupika. Saa zingine watu wanagomanga huko, wanapitishwa jikoni. Napika ugali mpaka watoto